Na kukaribisha sana msikilizaji wangu katika sehemu ya 8 ya msimu wa kwanza ya simulizi yetu hii nzuri kweli kweli itwayo Kikosi cha Siri. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Tony alikuwa yuko mikononi mwa mzee ambaye hajamjua bado ni nani, na alikuwa anatupewa taarifa kwamba kama atakubali kufanya anachokitaka basi atachagua mwenyewe kaishi sehemu ambayo atapenda kati ya Stella na Nancy. Tukasema kwa nini mnataka kuyafanya haya? Akasema Tony, you started this. Ulipoamua kumuingiza Arnold Msibi katika mtandao wa dawa za kulevya ili achunguze na kukupa taarifa, ndipo ulipoanzisha vita hii, na sasa unatakiwa uimalize kwa gharama ya kufanya yale utakayokuelekeza. Endapo kama utakuwa tayari, tutaendelea na awamu ya pili ambayo hii itakuwa ni mbaya zaidi. We'll take down your company, your house and everything, and your life will become a living hell. Sitaki tufike huko, hivyo na kushauri zingatia kile ambacho nitachokuwa nimekuelekeza ukifanya, na kuhakikishia kwamba ukimaliza kazi hii utakuwa uko huru. Tutamwachia Nancy na hatutamgusa Stella. Tutakupa pasi mpya kusafiri na tutakuondoa hapa nchini, utakwenda kuishi nje ya nchi na maisha ya furaha na mmoja kati ya mwanamke umpendaye kati ya Stella au Nancy. We'll give you a good life. Akasema Pablo kwamba tutakupa maisha mazuri. Ukapita ukimya muda mfupi, kisha Tony akauliza, what do you want? Pablo akatoa sigara nyingine akawasha akavuta kidogo alafu akasema. Hapo ndipo tulikuwa tumeshia msikilizaji katika sehemu ya 7. Twende pamoja katika sehemu na kujua nini kinaendelea. Patrick CK ndo mtunzi wa simulizi tamu, naendelea kuburudika na kufurahia sana kutokea hapa Simulizi Mix. Director Owen niko nyuma ya mic. Ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix na kunaipata simulizi. Kocha kufanya zingatia kisha umesubscribe kuendelea kupata mwendelezo wa simulizi hii na nyingine nyingi kutokea hapa Simulizi Mix. WhatsApp ni 0677062012. Huko unaweza kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa, msimu wa kwanza na msimu wa pili unapatikana huko, lakini zaidi sana ni ndani ya SMix app. Kama unatumia Android basi download SMix app na ndani huko unaipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri tena, unajihudumia vile unavyojisikia. Yaani ukitoka hapo unaipata sehemu ya 9, unapata sehemu ya 10, unaanza msimu wa pili vile unavyotaka mwenyewe. Tuendelee basi msikilizaji kujua walikuwa wanataka kitu gani hawa watu kwa mtaalamu Tony. Mambo yalikuwa kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, simamisha kila kitu mnachokifanya na Mateo Murumbi. Hakikisha kwamba hakuna uchunguzi tunaoendelea, akasema Pablo na kumtizama Tony. Jambo la pili la mwisho, kuna watu ambao tunataka uwaondoe na ukifanikisha hiyo kazi basi kazi yako itakuwa imekwisha, akasema Pablo. Na kina nani hao? Tony akameuliza. Dr. Nathaniel Moshi na Mesha Kijumbo na Mateo Murumbi. Hao wanatakiwa kuoa kabla ya saa 6 usiku kesho. What? Akasema Tony na kumtazama Pablo kama ameona dudu la kutisha sana. Tony, nadhani umenisikia vyema kabisa. Can you do that? Akauliza Pablo kama unaweza kufanya hivyo. Kwa nini wauawe? Akauliza Tony. Can you do it or not? Akauliza Pablo, unaweza kufanya hivyo au hapana? Ni vipi kama nikikataa? Akauliza Tony. Then you won't see again Nancy and Stella. Utapoteza kampuni yako, hautabakiwa na kitu chochote kile, utaishi maisha ya taabu sana na mwisho wa siku utatamani ujitoe uhai. Kwa nini tufike huko Tony, wakati kuna jambo dogo tu ambalo unaweza kulifanya na yote yasitokee? Fanya kama nilivyokuwa nimekuelekeza, take them out and everything will be okay. Akamaanisha kwamba watoe, kila kitu kitakuwa sawa. Unaogopa kitu gani Tony? Najua nampenda sana Nancy, naye pia anakupenda sana. Hii ni nafasi nyingine ya kuwa naye tena, mkaendeleza zile ndoto zenu kubwa mlizokuwa nazo katika maisha yenu. Kama una tena mpango na Nancy, msaidie basi aweze kuwa huru na aendelee na maisha yake ili uwe na Stella. Chaguo ni lako Tony. Akasema Pablo. Tony kama inama akafikiria kwa muda na kusema, no, I can't do it. Pablo akainuka na kumfuata akamshika bega. Tony, nakupa muda wa kufikiria hadi kesho saa 2 asubuhi, nataka jibu. Nipigie simu kupitia namba ile ile ambayo nilikuwa nimekupigia. Don't do anything stupid. Akimaanisha usifanye kitu chochote cha kipuuzi. Tunakufuatilia kile unachokuwa unakifanya. Ikifika saa 2:10 bila kupokea simu yako, nitajua kwamba hauko tayari kwa kazi na mimi sitakuwa na namna nyingine ya kufanya. Nitaeleza vijana wangu waendelee na mpango wetu. Stella kila aendako kuna vijana wangu ambao wanamfuatilia. Na dakika yote ile nikipiga tu simu basi anaingia katika mikono yetu. Na tayari tunaye na wote watauawa, na kisha tutaendelea kupambana na wewe na utakufa taratibu sana kifo cha mateso sana. Goodbye Tony. Akasema Pablo na kuanza kupiga hatua kutoka mle ndani. Wait, akasema Tony na Pablo akamegeuka. What is she? Akauliza. Nancy. What is she? Akauliza Tony kwamba Nancy yuko wapi. I can't tell you right now. Akamaanisha siwezi kuambia sasa hivi, lakini Nancy yupo kwenye mateso na uamuzi ni wako wewe kama unataka kumsaidia kumuondoa kwenye mateso au kama unataka kumwangamiza, sawa. Akasema Pablo na kutoka, kisha akawa ameingia watu wanne. Tony akavishwa mfuko kichwani na kutolewa mle ndani.
Akapelekwa katika gari, akarejeshwa vitu vyake, simu na bastola, kisha gari ile limeondoka. Hili ni jambo la kweli au niko ndotoni? Akawaza Tony akiwa yuko garini akirejeshwa kule hotelini alikuwa ametolewa. Watu hao ni akina nani? Ni mara ya kwanza kumuona yule mzee Pablo, lakini yeye ananifahamu. Wamekuwa wananifuatilia na wanafahamu kila kitu nilichokuwa nakifanya. Nimeshangaa sana. Nilizani kwamba ninafanya mambo yangu kwa siri bila kujulikana, lakini nilikuwa najidanganya sana. Kila kitu wanakifahamu. Hata operation tunayoendelea nayo hivi sasa wanaifahamu. Nimeogopa sana ise, akawaza Tony. Maskini Nasi, kumbe hakunitoroka bali walikuwa wamemteka hawa shenzi na wakamtesa sana. Kwa nini wamtese? Kuna kitu gani ambacho walikuwa wanakitaka kutoka kwake? Kuna ulazima kuweza kumsaidia ili aachiwe huru. Hastahili kabisa kuteseka namna hii. Kilichotaka kunipasua moyo wangu ni pale alipomtajia Stella. Aisi hapa siko tayari kabisa kumwona binti malaika yule akiwa anaingia katika matatizo kwa ajili yangu. Lazima nihakikishe hili halitokei. Hawa watu wananifahamu mno. Ndio maana walikuwa wameweza hata kufahamu kuhusu ukaribu wangu mimi na Stella. Maisha yangu na watu wangu wa karibu yako hatarini. What can I do? Akamaanisha kwamba atafanya nini? Akajiuliza Tony na kutolewa mawazoni baada ya simu yake kuita, lakini hakuweza hata kuipokea kwani alikuwa amefunikwa na mfuko kichwani ili asifahamu mahali alikuwa amepelekwa. Arejeshwa Raha Green Hotel, akatolewa mfuko kichwani, akafunguliwa mlango na kushuka, kisha lile gari likawa limeondoka na kumwacha Tony akiwa amesimama. Hii si ndoto. Hiki ni kitu cha kweli kabisa. Akawaza na kutembea taratibu akaelekea mahali alikuwa ameacha gari lake, akafungua na kuingia ndani, akaegemea kiti na kuvuta pumzi ndefu sana. Alihisi miguu inakosa nguvu. Kwa nini nilikubali kuingia katika kazi hii? Sikujua kama iko siku nitapata wakati mgumu kama unaopata sasa hivi, akawaza. Kila nikimwaza yule mzee, mwili wote unapata baridi. Ule ujasiri wote niliokuwa nao umetoweka, kwani hakuna ambacho nitakachokifanya ambacho hawa jamaa hawakifahamu. Kila kitu wanakifahamu, nyendo zangu zote wanazifahamu. Naamini hata nilipokuwa niko kisiwani na Stella walikuwa wananifuatilia na wanafahamu kila kitu. Oh my God. What can I do? Akasema naweza kufanya nini? Tena kama amekumbuka kuna mtu hapa alikuwa amempigia simu lakini hakuweza kuipokea. Akatoa simu yake na kuangalia alikuwa amempigia, alikuta ni Stella. Stella? Akasema Tony na kumpigia. Tony, unaendeleaje? Mbona kimya? Hata salamu jamani hakuna. Where are you? Uko wapi? Akauliza Stella. Stella, samahani sana kwa kutokukujulia hali. Unaendeleaje? Akauliza Tony. I don't know Tony. I really don't know. Akasema Stella kwamba sijui kabisa Tony. Kwa nini unasema hivyo Stella? Akauliza Tony. Tony, toka asubuhi kuna gari ambalo nimeliona likiwa linanifuatilia kila ninakokuwa naenda. Ndio maana nimekupigia simu. I'm so scared. Akasema Stella kwamba anaogopa. Oh my God. Akasema Tony, Stella, hebu chungulia nje. Do you see anyone? Akauliza Tony, na baada ya muda Stella akajibu, kuna gari mbili ambazo nazoziona kule pembeni na sijui ni za nani, lakini nahisi kwamba kuna watu wananifuatilia. Akasema Stella. Usiwe na hofu Stella, lala usingizi wa amani kabisa, hakuna tatizo lolote litakalokuwa kutokea. Akasema Tony, Tony, where are you? Akamwambia uko wapi? Unaweza kuja hapa kwangu usiku? Akauliza Stella. Hapana Stella, sitaweza kwako usiku, ila nitajitahidi kesho asubuhi nifike kwako nikujulie hali. Ninachokuomba usiwe na wasiwasi wowote ule. Kuna kitu ambacho nataka kukuomba. Akasema Tony. Jambo gani Tony? Akauliza Stella. Naomba kama kuna tatizo lolote utakalokuwa umeliona au litakalotokea nijulishe mimi kwanza kabla hujamuuliza mtu yote ule. Akasema Tony. Asante Tony, nitafanya hivyo. Tafadhali nakuomba basi ukipata muda uje unitembelee, sawa? Akasema Stella. I must protect these people. Akamaanisha kwamba lazima niwalinde watu. Sitaruhusu mtu yote yule amguse Stella. Nancy sifahamu mahali aliko na hivi sasa anapata mateso makubwa sana huko aliko. Mungu atanisamehe, nilimlaumu sana Nancy. Nikampa kila laana nikidhani kwamba alifanya jambo lile kwa makusudi, kumbe washenzi hawa walimteka nyara ili wanishinikize nifanye wanachokitaka wao. Wamefanikiwa kunibana kwenye kona na sina jinsi, lazima nifanye wanachokitaka. Akawaza Tony. Hawa jamaa wanataka nihakikishe kwamba hakuna uchunguzi wote kuhusu matukio matatu unaofanyika. Je, wana mahusiano yote na haya yaliyotokea? Wao ndio wahusika wakuu au kuna watu ambao wanawatumia ili ukweli usijulikane? Akaendelea kujiuliza. Kama haitoshi wanataka niwaue Matayo, mkurugenzi Nathan na Mzemesha Kijumbo. Ni wazi kabisa kwamba wameonekana tayari kwamba ni hatari kwao, kwani ni waadilifu na wazalendo. Nikiwaua hawa, hakuna ukweli utakaojulikana kuhusu matukio yale matatu. Nchi itaendelea kuhujumiwa tu na watu wachache kuendelea kufaidika. Nimechanganyikiwa, sio nifanye nini? Akawaza Bwana Tony. Gosogoso na Muki ndo akarejea nyumbani kwa Matayo akiwa na Aquilina ambaye alikuwa amefunga kila kilicho chake ndani ya masanduku mawili makubwa. Karibu Aquilina, kila kitu kimekwenda vizuri, Akauliza Matayo. Kila kitu kimekwenda vyema kabisa na hakuna tatizo lolote lile. Tulitumia nguvu kidogo tu kuweza kuwamaliza wale walinzi ambao walikuwa wanamlinda Akwilina. Akasema Gosogoso. Asante sana Gosogoso. Sasa mnaweza kwenda kupumzika. Kama kuna kazi au kuna jambo litajitokeza basi tutajulishana. Akasema Matayo. What is he? Akauliza Akwilina kwamba yuko wapi. Alikuwa amepoteza fahamu lakini kwa sasa hivi tayari amekwisha rejewa na fahamu zake na muda sio mrefu tutaanza kumhoji. Kuna chochote kile unaweza ukanieleza kabla sijaingia kwenda kumhoji? Akauliza Matayo. Nini nataka kukifahamu kutoka kwake? Akauliza Akwilina. Mambo mengi kuhusu mauaji ya Jeni Mwarabu, fedha anazopokea kutoka kwa Kamara ya Mike na mambo mengine kadha wa kadha, lakini kikubwa ni mauaji ya Profesa Julius Msobe. Akasema Matayo. Matayo, nimetimiza ahadi yangu. Nimewasaidia, mmeweza kumpata Roberto. Nadhani sasa hivi ni wakati wenu wa kuweza kutimiza ahadi. Akasema Akwilina. Akwilina, you did nothing. Akimaanisha kwamba hujafanya kitu. Hujatusaidia kwa lolote kumpata Roberto. Ulituahidi utatusaidia kumpata kirahisi lakini haikuwa hivyo. Tumempata Roberto kwa juhudi zetu wenyewe na katika sehemu hatari sana. Kama una chochote cha kutusaidia nenda tukapumzika sebuleni. Make yourself at home. Akimaanisha kwamba jisikie nyumbani. Akasema Matayo na kumpeleka Akwilina sebuleni alafu akaenda ofisini. Guys, ni wakati wa kwenda kutafuta majibu. Robi, kuna chochote kile ambacho umekipata katika simu ya Roberto? Bado naendelea kuchambua, nikipata chochote kile nitakujulisha. Akasema Ruby na Matayo amechukua faili lenye picha kama ameenda katika chumba cha mahojiano. Alimwa Roberto, Ruby na Po wakaingia katika chumba kingine kufuatia kile kilichokuwa kinaendelea katika chumba cha mahojiano. Hapo Roberto alikuwa amefungwa mikono na miguu kwa pingu zenye nyororo. Matayo akavuta kiti na kuketa akamtazama Roberto kwa muda alafu akasema, "How do you feel?" Akamwonyesha kama jisikiaje. Roberto hakujibu kitu. Roberto chuma. Nitajielekeza moja kwa moja kwenye mambo ya msingi. Umeletwa hapa, tunahitaji kukuhoji kuhusu mambo kadha wa kadha ambayo nataka utueleze ukweli bila kuficha chochote kile. Kama ukishirikiana na sisi basi na kutueleza ukweli, naweza kufikiria kukusaidia, lakini kama utajifanya shujaa na kuendelea na kiburi, this will be the end of the Lord for you. You will never see the sun ever again and nobody will help you. Akimaanisha kwamba hutakuwa ni mwisho wa barabara yako na hutakuja kuliona jua tena na hakuna mtu atakaye atakuja kusaidia. Akasema Matayo. Roberto akamtizama kwa macho ya dharau na kusema, "Who are you to tell me that?" Akamaanisha kwamba nani kuniambia hilo? Akauliza Roberto. Roberto, ukiwa ndani ya chumba hiki hauna nafasi ya kuuliza chochote kile. Wewe unatakiwa kujibu kile tu ambacho utakuulizwa. Naomba nikuweke sawa angali mapema. Sihitaji maswali yote yale. Do you understand me? Akauliza Matayo kwamba unanielewa. Roberto akacheka kidogo kisha akasema, "I don't receive orders from insect like you." Akamaanisha kwamba sipokei maagizo kutoka kwa wadudu kama wewe. Ni mapema sana Roberto kuanza kutamka maneno kama hayo. Tuna usiku mrefu sana bado na tutazungumza mengi na pengine utafika wakati wa kutamka maneno kama hayo, ila kwa muda huu tuendelee kwanza na maongezi. Akasema Matayo, wewe na wenzako mtajutia kwa kile mlichokifanya. Ninaapa mtajuta. Akasema Roberto. Matayo akafungua faili na kutoa picha ya Jeni Mwarabu na kumsogelea pale Roberto. Unamfahamu huyo? Akauliza Matayo kwa akimtazama Roberto kwa makini machoni. Huyu kahaba? Akasema Roberto. Oh, kumbe unamfahamu huyu mwanamke kama kahaba? Matayo akamuuliza. Jina lake nani? Akauliza Matayo na Roberto kama amekasirika sana. Wewe nani hadi kuniuliza maswali ya kijinga kiasi hiki? Kwa nini umenileta hapa? Na kuhakikishia kwamba muda sio mrefu mtajuta kwa mlichokifanya. Akasema Roberto kwa ukali sana. Roberto, nataka kufahamu kuhusu mahusiano yako na huyu mwanamke ambaye unamuita kahaba. Akasema Matayo na Roberto akawa kimya. Unafahamu jina lake? Akauliza Matayo. Wewe Mende, tafadhali ndio kuniumiza kichwa changu hapo kwa maswali yako ya kijingajinga hapa. Ninakuapia kwamba wewe na huyo aliyekutuma unilete hapa mtalipa kwa gharama kubwa sana. I can't wait to see you cry and beg me for mercy. Akimaanisha kwamba siwezi kusubiri kuona ukiwa unalia na kuniomba rehema. Akasema Roberto. Roberto, imetosha na mchezo ufike mwisho. Nataka ujibu maswali nitakayokuuliza. Au wewe ndiye ambaye uanze kulia na kuomba msamaha? Akasema Matayo. Are you threatening me? I'm not scared at all. Akimaanisha kwamba unanitisha, siogopi hata kidogo. Akasema Roberto. Matayo akamtazama kwa sekunde kadhaa na kusema, Roberto, nitakuuliza kwa mara ya mwisho kuhusu huyu mwanamke. Do you know her? Akimaanisha namfahamu. Go to hell. Akasema nenda kuzimu Roberto, na kuitemea mate ile picha ya Jeni Mwarabu. Kwa kasi ya umeme Matayo kama inuka na kukamata kiganja cha mkono wa kulia wa Roberto na kukizamisha kisu. Ah! Roberto akapiga kelele mkubwa sana. Matayo akakichomoa kile kisu mkononi mwa Roberto na damu nyingi zikaanza kumwagika. You bastard, I saw you pay for this. You must pay. Akimaanisha kwamba mshenzi, na hapa utalipa kwa hili, lazima ulipe.
Akasema Roberto huku akilia kwa maumivu. Matayo akafungua sanduku ya huduma ya kwanza, akatoa bandage na kumiminia dawa, damu ikaacha kutoka, alafu akafunga lile jeraha. Nidhani kwamba ni mtu shujaa, kumbe hakuna kitu. Yaani kuguswa kidogo tu napiga kelele kama kunguru. Can you call yourself a man? Akauliza kama unaweza kujiita mwanaume. Akauliza Matayo. You will pay for this. Utalipa kwa ila pia kabisa, nitakuonyesha mimi ni nani. Roberto akaendelea kulia. Roberto, nadhani kwa sasa hivi tayari umekwisha pata picha ya nini ambacho kinachoendelea na mimi na nini ambacho kinatakiwa kuweza kufanywa. Nimekuonyesha kidogo tu kwamba ukiingia ndani ya chumba hiki watu unaokutana nao ni zaidi ya wakatili. We don't have a soul when we are at work. Akimaanisha kwamba hatuna nafsi tunapokuwa tupo kazini. Na kuhakikishia kwamba endapo kama hautakuwa tayari kutoa ushirikiano basi utapata tabu sana. Utapata mateso ambayo hujawahi kushuhudia mtu akiteswa. Akasema Matayo, go to hell, kunguni wewe. Nenda kuzimu. Do you think you can break me? You are wrong. Ah! Alisema kwamba nafikiri unaweza kunivunja mimi. Umekosea sana. Huku akiwa anaguguma, alisema Roberto kwa maumivu makali sana. Tunaanza upya. Akasema Matayo na kumpa tena Roberto picha aitazame. Unamfahamu huyo? Akauliza Matayo. Roberto akatemea mate ile picha ya Jeni. Matayo akamtazama alafu akamuuliza, Roberto, naomba nieleze unamfahamu huyu mwanamke kwenye hii picha? Roberto hakujibu kitu, akaendelea kugumia tu kwa maumivu. Huyu chawa anafanya mchezo na mimi. Alazimisha nitumie nguvu. Akawaza Matayo na kusimama akamtazama Roberto alafu akamuuliza tena, Roberto, nakuomba tafadhali nieleze huyu mwanamke hapa katika picha ni nani? Akauliza Matayo, lakini bado Roberto akawa ni mgumu kusema chochote kile. Fine, akasema Matayo na kwenda katika sanduku ambalo lilikuwa lipo katika meza ndogo, akachukua kifaa cha kubania. Akaisukuma ile meza ambayo ilikuwa mbele ya Roberto. Ikasogea pembeni na kumtaka Roberto asimame. Nimekwisha kwambia huwezi kuniamuru nisimame mimi. Wewe ni mtu mdogo sana kuniamuru mtu kama mimi. Mambo haya yote uyafanya utayari. Kabla hajamaliza sentensi yake alipigwa ngumi nzito akaenda chini. Mataka mkusanya shati na kumuinua. Akachukua kisu na kulichana shati aliyokuwa amevaa Roberto, akalitupa na kuilalua suruali na nguo ya ndani. Roberto akabaki mtupu. Kitendo kile kilichukua muda mfupi sana, kama kufumba na kufumbua tu, Roberto akajikuta mtupu. Unataka kunifanya nini? Akauliza Roberto kwa wasiwasi. Matayo hakujibu kitu, akamfungua mikono ya Roberto na kuifunga nyuma, alafu akafunga katika nguzo ambayo ilikuwa mle ndani. Sasa unakwenda kujibu maswali yangu yote nitakayokuuliza. Akasema Matayo na kuchukua kifaa kile cha kubania vitu, akakamata ume na kuzibana korodani. Ai, alipiga kelele kwa nguvu Roberto huku akirukaruka, lakini Matayo hakuachia, akaendelea kubana. Uko tayari kujibu maswali yangu? Akauliza Matayo, lakini Roberto hakujibu kitu, akaendelea kulia na ghafla akaacha kutoa sauti. Matayo akamwachia Roberto, alikuwa ameshazimia tayari. Bastard, leo mimi na wewe utazimia, utazinduka, utanikuta nikiwa nakusubiria. Leo lazima utasema kila kitu. Akasema Matayo na kutoka mle chumbani akawafuata kina Po, akawataka akamsaidia Roberto azinduke. Akaelekea sebuleni. Nini kinaendelea Matayo? Roberto amefunguka? Akauliza Akwilina. Bado hajafunguka. Ni mgumu sana. Akasema Matayo, akaelekea chumbani kwake. Akachukua sanduku kubwa ambalo lilikuwa na baadhi ya vifaa. Matayo, kuna jambo fulani ambalo labda linaweza likasaidia kumfanya Roberto afunguke. Akasema Akwilina baada ya Matayo kutoka chumbani kwake. Nilikuuliza toka awali uniambie kama kuna jambo tunaweza kutumia kumfanya Roberto afunguke, kwa nini sasa hukusema? Akauliza Matayo. Kuna jambo nimelikumbuka muda sio mrefu, akajibu Akwilina. Jambo gani hilo? Akauliza Matayo Akwilina kama mtaka wakae chini wazungumze. Ni siri kubwa ya Roberto. Tell me, akasema Matayo. Kamara ya Mike ana mtoto mdogo wa miaka 7 anaitwa Timothy. Huyu sio mtoto wake bali ni mtoto wa Roberto. Mtoto wa Roberto kivipi? Akauliza Matayo. Mke wa Kamara ana mahusiano ya siri na Roberto, wakazaa mtoto yule. Hii ni siri yao wawili, Kamara hafahamu chochote kile. Akasema Akwilina. Ulifahamuje kuhusu jambo hili? Akauliza Matayo. Hii ni siri yake kubwa sana, lakini alinieleza kwa kuwa ananiamini. Mnayo simu ya Roberto? Akauliza Akwilina. Ndio tunayo. Tafuta jina limeandikwa Mboni. Huyu ni mke wa Kamara. Na ukifuatilia mawasiliano yao utajua kabisa kwamba wao ni wapenzi. Akasema Akwilina. Matayo akamfuata Ruby aliyekuwa na Po chumbani wakimsaidia Roberto azinduke, akamuita wakaelekea ofisini. Kuna jambo nimeambiwa na Akwilina kwamba Roberto ana mahusiano ya siri na mke wa Kamara na amezaa mtoto ambaye Kamara hajui kama sio wa kwake. Katika simu ya Roberto kuna jina ambalo limeandikwa Mboni, huyo ndiye mke wa Kamara. Litafute. Akasema Matayo na Ruby kama amepata kupitia majina yaliyo katika simu ya Roberto, akalipata jina la Mboni, nimeliona. Akasema Ruby, good. Chunguza mawasiliano yao. Akasema Matayo na Ruby akawa ameanza kucheza na kompyuta. Baada ya muda mfupi akachapisha orodha ya mawasiliano yote ya simu ya Roberto na Mboni, akampatia Matayo, akaanza kuikagua.
Ni kweli wawili hawa wamekuwa wanawasiliana karibu kila siku. Ili tupate uhakika kama kweli wana mahusiano ya siri, jaribu kumtumia ujumbe mfupi sasa hivi kwa kutumia simu hii hapa ya Rubato. Muulize jambo lolote lile na tuone kama atakavyokuwa amejibu. Akasema Matayo na Ruby akawa amemtumia Mboni ujumbe. Habari za usiku Mboni. Akatuma ujumbe ule na baada ya muda mfupi Mboni akajibu. Arubati, you sound so cool today. Anything wrong? Akauliza Mboni kwamba unaonekana huku umepoa sana leo, vipi kuna shida? Inawezekana hii si namna yao ya kusalimiana. Tumia lile tukio la leo mchana kama kigezo cha Rubato kuto kuonyesha furaha. Matayo akamuuliza Ruby, nimekuwa na siku ngumu sana leo. Some of things happened today. Akamaanisha kwamba mambo fulani ya kutisha yametokea leo. Pole sana Rubati. Nilisikia kuhusu lile tukio. Are you okay? Akamaanisha kwamba nyote wazima. I'm okay, don't worry. Akasema kwamba niko sawa, usijali. Ruby akaandika ujumbe ule na kabla hajautuma Matayo akampa maelekezo. Katika ujumbe huo muulize kuhusu Timothy. I'm okay, don't worry. How is Timothy? Baada ya muda Mboni akamejibu. Leo unavyokoroga Kiingereza ese Timothy anaendelea vyema tu. Anachezea piano hapa. Anapenda sana muziki. Inaonekana wakati wa mazungumzo yao Arubato huwaga hatumii Kiingereza. Usiweke tena na Kiingereza ili asije akashtuka kwamba anayechat naye sio Arubato. Mwambie kwamba nataka tuonane kesho asubuhi kabla hajaenda kazini na kuna jambo la muhimu sana la kuzungumza. Matayo akamwelekeza Ruby. Kuna jambo nataka kuzungumza na wewe kesho asubuhi. Tunaweza kuonana kabla hujaingia kazini? Akauliza baada ya muda, Mboni akajibu. Tukutane wapi? Tukutane Mirano Hotel. Nitakusubiria pale. Why Mirano? Akauliza Mboni. Nitakuwa na shughuli fulani hivi maeneo yale asubuhi na ndio maana ninaomba tukutane pale kama utaweza. Ni muhimu sana. Arbati, nitaangalia kama nitaweza kufika. Kwani kuna jambo gani ambalo nataka kunielezea? Huwezi kunieleza simuni hadi tukutane muda huo? Akauliza Mboni. Mwambie ni kuhusu Timothy. Akasema Matayo, ni kuhusu Timothy. Tukutane kesho nikwambie. Sawa, nitafika. Akajibu Mboni. Good, tukionana huyu atatusaidia katika kumpata kamara ya Mike. Imekuwa vyema Kulina ametueleza mapema jambo hili ambalo naamini kabisa litakuwa na msaada mkubwa sana kwetu. Akasema Matayo. Kuna jambo jingine ambalo nataka ulichunguze. Nataka kujua mara ya mwisho Arubato na Jeni Mwarabu waliwasiliana lini. Lifuatilia hilo na utakachokipata nijulisha, mimi nakwenda kuendelea naye. Akasema tena kuchukua sanduku lake akaelekea katika chumba cha mahojiano. Tayari Rubato alikuwa ameshazinduka. Is he okay? Akauliza Matayo kama yuko sawa. Tayari amezinduka. Akasema hapo good. Akasema Matayo, kwa nini tusimpe muda kidogo huyu jamaa kabla ya kuendelea tena kumtesa? Akauliza Po. Hatuna huo muda wa kusubiri Po. Nitacheza naye tu siku mzima hadi atakapokamua kufunguka. Akajibu Matayo, na wasiwasi tunaweza kumpoteza alafu tukakosa kila kitu. Kwani hali yake sio nzuri kabisa. Akasema Po, hatuwezi kumpoteza. Hiki alichokipata ni rasharasha tu. Mateso yenyewe mbona bado hajaanza. Ondoka sasa, niachie chumba niendelee na shughuli yangu mimi hapa. Akasema Matayo na Po kama ametoka. Matayo akaweka mezani sanduku lile alilokuwa ameingia nalo. Akapangua baadhi ya vifaa vyake, akaviweka mezani, alafu akamfuata Rubato. Rubato, hizi ni rasharasha tu na mateso yenyewe bado hajaanza. Nakupa nafasi nyingine ya kuweza kufunguka. Kama utaendelea kuwa na kiburi basi niendelee tu pale nilipokuwa nimeishia. Ninakuwa pia nitacheza na wewe kwa usiku mzima hadi utakapofunguka. Kama mpaka asubuhi utakuwa umefunguka, utakuwa ni mwisho wako, kwani nitakupeleka katika dark hole, yani shimo la giza. Usijidanganye kwamba eti kuna mtu atakuja kuokoa. Hakuna atakayefahamu kama uko hapa. Hapa uko peke yako, hivyo unatakiwa ujiokoe mwenyewe. Are you ready to talk? Akauliza kwamba uko tayari kuuliza. Akauliza Matayo, lakini Albert akabaki kimya tu kumjibu kitu. For the last time, are you ready to talk? Akauliza Matayo kwa mara ya mwisho, uko tayari kuongea, lakini Albert hakujibu kitu. Bado unaendelea na kiburi. Akasema tena kumuinua, akamfunga katika ile nguzo, halafu akachukua kifaa fulani hivi chenye waya, akamfuata Rubato na kuukamata uume wake kwa nguvu, akakifunga kile kifaa na Rubato akapiga kelele za maumivu, kwani mahala alipokuwa amebanwa awali paliendelea kutoa maumivu. Unataka kufanya nini tena? Akauliza Rubato huku akiwa anatetemeka. Matayo hakujibu kitu, akachomeka waya katika umeme, halafu akashika kitu fulani hivi kilichoonekanika kama kifaa cha kupima, akabonyeza sehemu fulani hivi, akaanza kuzungusha kitufe kilichokuwa na namba. Mara Rubato akaanza kupiga kelele za maumivu. Ah, you are hurting me, you monster. Akamwonyesha kama unaniumiza wewe mnyama. Matayo bila hata kujali kelele zile akawa amezungusha tena kidogo, na Rubato akawa ameongeza kelele na akaanza kuomba msamaha. Matayo akakizima kile kifaa, licha ya Matayo kukizima kifaa kile, lakini Rubato akaendelea kulia kama mtoto. Are you ready to talk? Akamaliza kutali kuzungumza, akauliza Matayo na Rubato hakujibu kitu, akaendelea kulia.
Mathayo akamfuata na kumuinua kichwa akamnasa kofi kali sana. Stop crying. Mwanaume wa aina gani ambaye unayekuna lialia kama mtoto mdogo hapa? Akasema Mathayo kwamba akimwambia acha kulia. Are you ready to talk au niendelee? Akamwonyesha kwamba uko tayari kuongea. Please stop. Unaniumiza sana wewe. Akasema Roberto akimtaka aache kumuumiza huku machozi yakimporomoka. I want to destroy you. Akamwonyesha kwamba nataka nikuharibu. Nataka nikuondoe kabisa nguvu ili iwe ni mwisho kwa na mahusiano na wake za watu. Utanijibu maswali yangu au niendelee? Akauliza Mathayo na kuinuka. Nitasema kila kitu. Akasema Roberto. Mathayo akamtazama kwa makini alafu akamfungua kile kifaa alichokuwa amekifunga katika uume na kumfunga katika ile nguzo akamketisha kitini. Akasogeza meza akachukua faili na kumuonesha tena ile picha ya Jeni Mwarabu. Unamfahamu mwanamke? Mathayo akauliza. Ndio, ni daktari wa macho anaitwa Jeni Mwarabu. Akajibu Roberto akiwa ameweka mikono katika nyeti zake akihisi maumivu makali sana. Unafahamiana naye vipi? Aliwahi kuwa rafiki yangu. Urafiki wa kawaida au kimapenzi? Akauliza Mathayo na Roberto akabaki kujibu. Nijibu Roberto, akasema Mathayo. Niliwahi kuwa na mahusiano naye kimapenzi. Unafahamu anakoishi Jeni Mwarabu? Akauliza Mathayo. Hapana, sifahamu anakoishi. Mimi tulikuwa tunakutana katika hoteli na sehemu za starehe. Akasema Roberto na Mathayo akamtazama kwa macho makali. Are you sure? Akauliza. Yes. It wasn't something serious. Akajibu Roberto. Mara mwisho umewasiliana lini na Jeni? Akauliza Mathayo na Roberto kama amekaa kimya. Na kuuliza Roberto, mara mwisho umewasiliana na Jeni Mwarabu? Sikumbuki lini nimewasiliana naye, nadhani ni zaidi ya mwaka umepita. Akajibu Roberto. Hivi sasa una mahusiano naye tena? Sina mahusiano naye tena. Akasema Roberto. Unafahamu rafiki wa Jeni anaitwa Shamim? Shamim? Roberto akauliza. Ndio. Unamfahamu? Akauliza Mathayo. Hapana, sijawahi kumuona. Are you sure? Ndio, simfahamu. Akajibu Roberto. Mathayo akainuka na kukaa juu ya meza. Roberto, mimi sipendi sana kudanganywa. Yote unanieleza ni uongo mtupu. Ninafahamu kila kitu kuhusu mahusiano yako na Jeni Mwarabu. Wewe ndiye uliyemjengea nyumba na kununulia gari la kifahari sana. Na kwa nini unanidanganya sasa? Mathayo akanyamaza baada ya mlango kufunguliwa, Roberto amemuita. Mfuatia mahusiano ya Roberto na Jeni Mwarabu katika simu yake amefuta kila kitu. Lakini nimetafuta kumbukumbu katika mtandao anaokutumia na kumbukumbu zinaonyesha kwamba mara mwisho kuwasiliana na Jeni ilikuwa ni Jumapili iliyopita saa 12 asubuhi. Ni siku ambayo Jeni aliuawa kwa mujibu wa Tony. Asante sana Ruby, endelea kupekua tu zaidi kama kuna kitu ambacho unaweza kukigundua. Akasema Mathayo na kurejea tena mle chumbani. Roberto, sijafurahishwa kabisa kitendo cha kunidanganya. Nataka unieleze ukweli wote kuhusiana na wewe na Jeni na Mwarabu. Ama sivyo nitaendelea kukutesa bila huruma. Nataka kujua nini mara ya mwisho wewe na Jeni mmewasiliana. Nimekwambia ni muda mrefu umepita, akajibu Roberto. Sikiliza Roberto, nakufahamu kuliko unavyodhani. Nafahamu wewe na Jeni Mwarabu mna mahusiano ya kimapenzi. Ninafahamu kwamba wewe ndiye uliyekuwa umemjengea Jeni nyumba kubwa sana ya kuishi, hata kumnunulia gari la kifahari. Ninafahamu kwamba wewe na mkeo wa ndoa hamuishi pamoja kwa sasa hivi, mmekwisha tengana. Mkeo na mimi namfahamu ni mkuu wa shule ya sekondari. Ninafahamu kwa sasa hivi unaishi na mwanamke mwingine anaitwa Kurina anayefanya kazi benki. Ninafahamu kwamba una mahusiano ya siri na mke wa Kamara ya Mike na umezaa naye mtoto mmoja anaitwa Timothy ambaye kama rafiki yako mkubwa anajua ni mwanae. Roberto akapatwa na mshtuko mkubwa sana alipokuwa amesikia Mathayo akitamka maneno yale. Akamtazama kwa sura kama imejaa uoga mkubwa sana, akataka kusema kitu akashindwa. Na kufahamu vyema Roberto, hivyo unapokuwa nakuuliza kitu nataka tu unijibu kwa usahihi sana, kwani kwa sasa hivi maisha yako nimeyashika mimi. Naweza kuamua kuangamiza au kukusaidia. Ili nikusaidia unapaswa nawe pia unishawishi mimi nikusaidie. Mimi si mtu mkatili na naweza kuwa na msaada mkubwa sana kwako, lakini pale utakapokuwa umenieleza ukweli mtupu bila kunificha hata kitu kimoja. Uko tayari sasa kunielezea ukweli? Akauliza Mathayo. Wewe ni nani? Akauliza Roberto kwa sauti yenye kuonesha uoga. Uoga mkubwa sana. Alishangazwa sana kwa namna Mathayo alivyokuwa ameelezea kufahamu mambo yake. Nataka unijibu Roberto, uko tayari kunieleza ukweli mtupu? Akauliza Mathayo. Mambo unanieleza kuhusu mimi umeyafahamu vipi? Akauliza Roberto. Kuna chochote kile ambacho nilichokueleza ambacho sio cha kweli? Akauliza Mathayo na Roberto akawa kimya. Ukimya unamaanisha kwamba kila nilichokueleza ni kitu cha kweli kabisa, Akasema Mathayo. Unanifahamu vyema na kila kitu changu unakifahamu. Kitu gani ambacho hukifahamu kuhusu mimi? Akauliza Roberto akiwa na sura yenye kuonesha uoga mwingi sana. Kuna mambo ambayo nahitaji kuweza kuyafahamu kutoka kwako. Kuna baadhi ya mambo yako ya siri, mfano ulivyozaa na mke wa Kamara ya Mike. Itabaki kuwa ni siri na haitakuja kutoka nje ya chumba hiki kama tu ukiamua kushirikiana na mimi. Kamara ya Mike hatafahamu siri hii kubwa kwamba analea mtoto ambaye sio wa kwake.
Hatafahamu kwamba una mahusiano ya siri na mke wake, akasema Matayo na kumtazama Roberto. Unataka nini kutoka kwangu? Akauliza Roberto. The truth, akimaanisha kwamba ukweli. Ukweli gani unahitaji wakati kila kitu kuhusu mimi nakifahamu? Akauliza Roberto. Lini umewasiliana na Jeni Mwarabu? Roberto akafikiri kwa muda na kusema, sikumbuki. Nadhani ile zoezi letu litaanza upya. Akasema Matayo, hapana, usiendelee kunitesa. Nakuomba tafadhali, imetosha. Nitakueleza kila kitu unachokitaka, lakini hebu naomba nihakikishie kwamba hili jambo la mimi kuwa na mahusiano na mke wa Kamara lisitoke nje ya chumba hiki watu wakalifahamu, akasema Roberto. Na kuhakikishia ukinieleza ukweli jambo hili tutalizika humu ndani na nitakuacha ukaendelea maisha yako, akasema Matayo. Jeni Mwarabu niliwasiliana naye wiki iliyopita mara ya mwisho. Lini? Nakumbuka ilikuwa Jumapili. Mlizungumza nini? Tulikuwa na mpango wa kwenda Zanzibar kutembea. Mlikwenda Zanzibar kama mlivyopanga? Hapana, tuliahirisha safari, nilipata dharura. Matayo akafungua faili na kutoa picha ya Profesa Julius akamuonesha Roberto. Unamfahamu huyu? Roberto akatazama picha ile na sura yake ikaonyesha mshtuko mkubwa sana. Baada ya kutazama kwa sekunde kadhaa akasema, hapana, simfahamu huyu mtu. Hujawahi kumuona sehemu yote ile? Akauliza Matayo. Hapana, sijawahi kumuona sehemu yote ile. Are you sure? Kweli sijawahi kabisa kumuona hata mara moja. Huyu anaitwa Profesa Julius Msobe. Ni mhadhiri wa chuo kikuu cha sayansi, idara ya sayansi na anga. Ana mahusiano ya kimya kimya na Jeni Mwarabu kwa muda mrefu sana. Ulipoingia katika mahusiano naye Jeni, hakukujulisha kama na mpenzi wake? Akauliza Matayo. Hapana, sikujua kama Jeni alikuwa na mpenzi. Roberto, ninachukia sana unapo unanidanganya. Hii ni mara ya mwisho kuvumilia uongo wako, na ukirudia tena sitakuwa na huruma na wewe. Nataka kujua unamfahamu huyu mtu? Akauliza Matayo kwa ukali sana. Ninamfahamu, akajibu Roberto. Unamfahamu kama ana mahusiano na Jeni Mwarabu? Jeni aliniambia ni kaka yake. Uliwahi kuonana naye ana kwa ana kaka yake Jeni? Akauliza Matayo na Roberto akabaki kimya. Umerudi tena kunidanganya, akasema Matayo na kuchukua tena kile kifaa cha umeme. Tafadhali ndugu yangu, nitakueleza ukweli. Ninafahamu Jeni na Julius ni wapenzi. Kwa nini ukaendelea na mahusiano na Jeni wakati ulikuwa unafahamu tayari kwamba na mpenzi wake? Matayo akauliza. Kwa sababu nampenda Jeni, akasema Roberto. Matayo akamtizama alafu akauliza, unafahamu aliko Jeni Mwarabu kwa sasa? Swali lile karibu limembabaisha sana Roberto. Roberto, unafahamu aliko Jeni Mwarabu? Hapana, sifahamu aliko. Umesema kwamba Jeni unampenda. Kwa nini sasa hujampigia simu toka siku ya Jumapili? Roberto akashindwa kujibu ile swali. Ukimiona nijibu kwamba hukutaka kusumbuka kumpigia simu kwa kuwa tayari unafahamu mahali alipo, akasema Matayo na kukaa kimya kwa sekunde kadhaa akamtazama Roberto. Who killed her? Akauliza Matayo na Roberto akashtuka sana na kutaka kusimama, lakini Matayo akamzuia. Relax Roberto. Tunaongea kama rafiki hapa. Tell me the truth, who killed her? Akamwonyesha kama niambia kweli alimuua. Akauliza Matayo. Roberto kama amevuta pumzi ndefu na alafu akasema, umefahamu kama Jeni amefariki dunia? Huna taarifa kama Jeni amefariki dunia? Akauliza Matayo na Roberto kama ametikisa kichwa ishara kwamba hana taarifa za Jeni Mwarabu kufariki dunia. Matayo akafungua faili na kutoa picha ya Jeni Mwarabu akiwa ameuawa. Oh my God, akasema Roberto akafumba macho, hakutaka kutazama tena zile picha. Jeni hakuuawa peke yake, akasema tena kutoa picha ya Profesa Julius Msobe. Huyu naye aliuawa pamoja naye. Huyu pia ameuawa, akasema Matayo na kumuonesha picha ya Elizabeth. Midomo ya Roberto ikatetemeka. Matayo akamtazama na kuuliza, who killed them? Akamwonyesha nani amewaua. I don't know. I really don't know. I swear. Akasema kwamba sijui kweli, sijui kabisa, naongea ukweli na hapa. Akasema Roberto. Matayo akamtazama kwa umakini alafu akasema, ni profesa gani ambaye aliahidi kumshughulikia? Profesa? Roberto akashangaa, ndio. Profesa gani ambaye ulikuwa na mipango ya kumshughulikia? There is no, oh God, mambo haya umeyatoa wapi? Akauliza Roberto. Na ile jibu Roberto, nani kawaua? Najua jibu unalo, lakini unaogopa tu kulisema. Usiogope, kwani mimi ndiye msaada wako kwa sasa. Usijidanganye kwamba unataka kusaidia hapa kukuokoa. Yaani hakuna atakaye kusaidia Roberto. It's over. You are on your own. Akamwonyesha kwamba uko juu yako mwenyewe sasa hivi. Mimi kwa sababu inaweza kuwa ni msaada kwako au kukuangamiza. Ninachohitaji ni kufahamu tu kweli kwa nini watu hawa wameuawa. Nikijiridhisha kwamba kuna sababu za msingi za watu hao kuuawa, basi ninaweza kuamua kukusaidia. Nikakuachia huru na maisha yakaendelea, lakini kama utafunga, this will be the end of the road for you. Akamaanisha kwamba utakuwa ni mwisho wa njia kwako. Nieleze ukweli, nani kafanya mauaji haya? Ni wewe au nani? Najua unalo jibu, nahitaji kulisikia. Akasema Matayo. Oh my God, akasema Roberto. God sent you to kill them. Akauliza Matayo kwamba Mungu alikutuma ukawaue. No, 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 no. Sasa kwa nini unalitamka jina lake kama yeye ndiye ambaye amekutuma? It's over, Roberto, it's over. Akimaanisha kwamba ndo mwisho, mwisho Roberto, akasema.
Matayo. Alberto akafikiri kwa muda kisha akasema, I don't know what to say. Akamaanisha kwamba sijui niseme nini. Akasema Roberto kwa sauti ndogo, tell me everything Alberto. Niambie nani kamuua Jeni Mwarabu na wenzake? Akauliza Matayo. Alberto akavuta pumzi ndefu, akauma meno kwa maumivu makali sana kwa nahisi, alafu akasema, yalikuwa ni maagizo kutoka juu. Akasema Roberto kwa akiwa anafumba macho kuashiria kwamba anachokisema kilimuumiza sana. Kutoka juu wapi? Matayo akauliza. Sikiliza. Kuna mambo ulikuwa umenielezea yanayohusiana na mimi, ni wazi kabisa kwamba tayari unanifahamu vyema na unafahamu nashughulika na nini. Akasema Alberto. Nafahamu na biashara ya madini na vile vile nafanya biashara ya madawa ya kulevya. Akasema Matayo. Mimi pia ninao wakubwa zangu ambao hupokea maagizo kutoka kwao. Mfumo wetu ni kama serikali jinsi ilivyo. Hivyo maagizo yanatoka ngazi za juu na kushuka hadi chini kabisa kwa ajili ya utekelezaji. Kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba ninao wakuu wangu na vile vile ninao wa chini yangu pia. Nilipewa maelekezo ya kumuua Jeni Mwarabu na mimi nikawa nimeyatoa kwa watu wangu wa chini ambao walitekeleza. Inaniuma hata mimi, sikuwa nikitaka kumuua Jeni kwani tayari nilikuwa nimempenda sana, naye pia alinipenda, lakini kwa kuwa tu ni maelekezo kutoka wakuu nikawa nimetekeleza nilichokuwa nimeagizwa. Kuanzisha mahusiano na Jeni Mwarabu ulikuwa ni mpango maalum ambao ulikuwa umeupanga wewe na wakubwa zako au? Akauliza Matayo na Roberto akawa kimya. Kwa nini mkamchagua Jeni? Akauliza Matayo. Kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba mimi napokea maagizo na maelekezo kutoka juu. Akasema Roberto na kushindwa kuendelea. Alberto, nafanya niamini kwamba ulikuwa umetumwa kuanzisha mahusiano na Jeni Mwarabu kwa sababu maalum. Nataka kuifahamu hiyo sababu. Tafadhali Roberto, nataka unieleze ukweli mtupu na mimi nakuahidi kwamba nitakusaidia. Ninachokihitaji ni ukweli mtupu na niko tayari kabisa kukusaidia. Niko tayari kuweza kulipia gharama yoyote ile ili kwa ajili ya kuweza kupata ukweli huo. Nimekuahidi kwamba ukinieleza ukweli mtupu nitakusaidia sana. Akasema Matayo. Roberto kama inama akatafakari kwa muda alafu akasema, sawa, nitakueleza ukweli mtupu, lakini nitakuomba mambo yote haya ninayokueleza yabaki humu ndani. Sitaki kabisa kuingia katika matatizo yote yale. Nakuahidi Roberto kwamba ukinielezea ukweli, kwanza ukweli huo utabaki humu ndani, na pili nitakusaidia hautaingia katika matatizo. Nitahakikisha kwamba unapata ulinzi. Akasema Matayo. Sikuwa nikimfahamu Jeni Mwarabu hadi pale nilipokuwa nimepewa maelekezo kwamba nianzishe mahusiano naye. Nilifuata maelekezo nilikuwa nimepewa nikaanzisha mahusiano na Jeni Mwarabu na nilimkuta akiwa na mpenzi wake wa siku nyingi Profesa Julius Msobe. Niliweza kumpata kiurahisi kwa ushawishi wa fedha. Jeni alikuwa anataka kuachana na mpenzi wake wa siku nyingi Profesa Julius ili awe na mimi, lakini nikamzuia asifanye hivyo, kwani hayo ndio ilikuwa ni maelekezo nilikuwa nimepewa. Hivyo nikaendelea na mahusiano na Jeni na wakati huo huo akiwa na mahusiano na Julius. Akasema Roberto na kunyamaza, akasita kisha akaendelea. Endelea, akasema Matayo. Nilipewa maelekezo kwamba nimtume Jeni amshawishi mpenzi wake Profesa Julius awatafutie nafasi ya kazi watu fulani wanne katika ule mradi wa uundwaji wa satellite ambako Profesa Julius naye alikuwa ni mmoja kati ya wahusika. Hilo ndio lilikuwa ni lengo kubwa la kuweza kuanzisha mahusiano na Jeni Mwarabu. Akasema Roberto na Mataka hisi kama kuna nyundo imegonga kichwani mwake baada ya kuyasikia maneno yale. Watu wana kina nani? Unaweza kuwakumbuka? Akauliza Matayo. Ni zaidi ya miaka miwili sasa kutoka jambo hilo lifanyike na siwezi kuwakumbuka. Watu hao nilikutana nao mara moja na tena usiku. Nikawa nimewakabidhi kwa Jeni na ndiye alikuwa amewachukua hadi kwa Profesa Julius aliyekuwa amewatafutia nafasi ya kazi katika mradi wa uundaji wa satellite. Unakumbuka majina yao? Akauliza Matayo. Siwakumbuki majina yao. Jeni au Profesa Julius angelikuwepo basi angeweza kuwa na jibu zuri kuhusu hao watu. Hata mimi nilikuwa nisahau jambo hili. Nimekumbuka sasa hivi ulipokuwa umeniuliza, akasema Roberto. Nilikuwa sasa toka mwanzo kuamini kwamba mauaji ya Jeni Mwarabu na Profesa Julius alikuwa na sababu maalum. Sasa picha imeanza kujijenga hapa na kujitengeneza. Jeni alitumika kama daraja kwa ajili ya watu fulani kupata kazi katika mradi ule wa uundwaji wa satellite. Naamini watu hao walikuwa wametumwa kufanya kazi maalum katika mradi ule wa satellite. Naamini watu hao wana mahusiano na ulipukaji wa zile satellite. Kikubwa kwa sasa hivi ni kuwatafuta wafahamu watu hao ni akina nani. Tayari nimeshaanza kuona mwanga wa hili jambo, akawaza Matayo. Roberto, nataka kufahamu nani mkubwa wako, nani aliyekupa maelekezo? Akauliza Matayo. Roberto akamebaki kimya. Roberto, kwa kuwa umeamua kunielezea ukweli, hebu nieleze kila kitu bila hata kunificha. Nahitaji sana kujua mtu huyo ambaye amekuwa akikupa maelekezo nini cha kufanya. Usihofu, nitakulinda, akasema Matayo. Ndugu yangu, nataka kuingia katika hatari kubwa sana na kuomba tafadhali sana usitaki kujua zaidi ya haya niliyokueleza, akasema Roberto. Hauko kwenye hatari kubwa ndiko mimi nakutaka. Yaani hakunaga haja tena kuweza kumficha huyo mkubwa wako kwa Kwani nimekwisha kuahidi kwamba nitakulinda, akasema Matayo. Kamara ya Mike, akasema Roberto. Kamara ya Mike the Untouchable, huyu ndiye kiongozi wako, si ndio? Nafurahi kuwa umekuwa mwazi kwangu. Umefanya jambo jema sana Roberto, na kama nilivyokuwa nimekuahidi kwamba nitakulinda, hata hivyo bado kuna mambo ambayo nahitaji kuweza kuyafahamu. Kuna lile sanduku la fedha ambalo umekuwa ukilipeleka kule pale Harrow Lodge chumba namba 85. Zinatoka wapi zile fedha? Akauliza Matayo, na kabla Roberto hajajibu kitu, Ruby akawa amefungua mlango na kumuita Matayo akaelekea ofisini. Kuna nini Ruby? Akauliza Matayo. Mke wa Kamara ya Mike ametuma ujumbe sasa hivi akimueleza Roberto kwamba mume wake Kamara atachelewa sana kurudi leo, hivyo anataka wakutane White House ili amueleze kile ambacho anataka kumueleza asubuhi. Nadhani hii ni kwa ajili ya ule ujumbe ambao tulikuwa tumemtumia kumtaka tuonane asubuhi. Akasema Ruby. Good. Umemjibu nini? Bado simjibu chochote, kile nipe jibu gani nimpe? Akauliza Ruby. Mwambie sawa, tukutane hapo. Akasema Matayo na kurejea katika kile chumba alimo Roberto. White House mnakokutana wewe na Mboni ni wapi? Akauliza Matayo. White House? Umefahamu kuhusu White House? Akauliza Roberto. Nielekeze ni wapi? Akauliza Matayo. Hii ni moja kati ya nyumba ninazomiliki, akasema Roberto na kumwelekeza Matayo mara nyumba hiyo ilipo. Unaingiaje ndani ya nyumba? Akauliza Matayo. Funguo zipo kwenye gari, lakini kuna mlinzi ambaye hulinda pale kwa wakati ambao haikaliwi na mtu. Kwa nini umeuliza? Akauliza Roberto. Asante Roberto. Mpumzika kwa muda, tutaendelea na mazungumzo yetu baadaye, akasema Matayo. Hey, akaita Roberto, lakini tayari Matayo alikuwa ameshatoka. Mwanga umeanza kuonekana. Roberto amefunga kila kitu. Matayo akawaeleza Ruby na Paulo kila kitu alichokipata kwa Roberto. Oh, asante Mungu, tumetoboa tundu na mwanga umeanza kuonekana, akasema Paulo. Kwa sababu tuyapata kwa Roberto, tunaelekeza nguvu zetu kwa Kamara ya Mike. Huyu ndiye ana majibu mazuri sana, kwani Roberto anapokea maelekezo yote kutoka kwake. Nitaongozana na Po, Ruby tabaki hapa, mchunge sana Roberto. Tutakaporejea tutaendelea na maongezi zaidi. Bado tuna mengi sana ya kuweza kufahamu kutoka kwake, akasema Matayo. Ruby, endelea kuchunguza kama kuna chochote kile ambacho utakipata. Kama kuna tatizo lolote tujulishe haraka sana, akasema Matayo, na akawa ameingia garini na kuondoka kuelekea katika nyumba ya Bwana Roberto. Maelekezo aliyokuwa ametoa Roberto yakawafikisha katika jumba moja kubwa lenye rangi nyeupe lililokuwa liko juu ya kilima, lilizungukwa na miti na maua mazuri sana. Matayo alikuwa katika usukani akapunguza mwendo wa gari akaelekea katika lile jumba. Mlinzi alipoona gari linaelekea upande ule akajitokeza na bila kuuliza chochote kile akamefungua geti haraka haraka akizani kwamba ni mkuu wake. Gari la kina Matayo likaingia ndani. Ukikaa mlinzi kama huyu katika nyumba yako, kaa ukijua kwamba huna mlinzi kabisa, akasema Poko akiwa anacheka. Gari lile pale naamini kwamba ni gari la Mboni. Utabaki garini, mimi nitaingia ndani kuzungumza naye, akasema Matayo na kushuka garini akatembea haraka haraka hadi katika kibaraza, akaweza kuona ndani kupitia upenyo wa wazi. Akamwona mwanamke mmoja mweupe sana amekaa sofani akisoma kitabu huku muziki ukisikika kwa mbali. Matayo akasogelea kitasa akanyonga na mlango ukafunguka akaingia ndani. Yule mwanamke ambaye alikuwa yuko pale sebuleni akashtuka kama vile ameona mzimu na kuangusha kitabu alichokuwa anakisoma baada ya kumwona Matayo akiingia mle ndani. Oh my God, who are you? Akauliza kwamba Mungu wangu ni nani? Akauliza yule mwanamke huku akiwa anatetemeka kwa uoga. Relax, I'm here to talk to you. Akasema kwamba jiachie, niko hapo kuongea na wewe mwanamama huyu akitetemeka. Are you Mboni? Akauliza Matayo. Wewe ni nani? Akauliza yule mwanamke. Naitwa Matayo Mulumbi, natoka idara ya ujasusi wa taifa. Are you Mboni? Akauliza Matayo kwamba unaitwa Mboni, unatafuta nini hapa? Nani mpaka kuruhusu kuingia hapa ndani? Akauliza Mboni. Usiogope Mboni, I'm here to talk. Akasema akionyesha kwamba niko hapa tuongee. Akasema Matayo. Kuzua nini wakati sikufahamu? Wewe umenifahamuje? Akauliza Mboni huku akiwa anachukua pochi yake. Nipe dakika 5 tu, kuna jambo nataka kuzungumza na wewe hapa la muhimu mno, akasema Matayo. Sikuelewi wewe baba. Sikujui halafu nasema kwamba unataka kuzungumza na mimi? Akasema Mboni kwa ukali huku akiwa anatoa simu yake na kuanza kutafuta namba fulani hivi, akapiga, kabla simu mfukoni. Matayo akamesema, mimi ndiye ambaye ulikuwa unachat naye kwenye simu usiku hapa na sio Roberto. Akasema Matayo, na Mboni kama amejikuta akiwa anaangusha ule mkoba chini. What you? Akauliza kwa mshangao mkubwa sana. Ndio, ulikuwa unachat na mimi hapa kupitia simu ya Roberto. Naomba kae tafadhali tuzungumze kidogo. Dakika chache tu kisha nitaondoka, akasema Matayo. Roberto yuko wapi? Kwa nini ukatumia simu yake kuwasiliana na mimi? Akauliza Mboni akiwa bado amesimama akimtazama Matayo kwa macho makali, alafu akachukua simu yake na kuzitafuta namba za Roberto akampigia, lakini simu haikupatikana. Unajisumbua bure Mboni, simu ya Roberto haiwezi kabisa kupatikana kwa sasa hivi. Kaa chini tuzungumze kidogo kisha nitaondoka. Mazungumzo yetu yatachukua muda mrefu, akasema Matayo, na baada ya kutafakari kidogo Mboni akaketi.
Nataka kujua Roberto yuko wapi. Usihofu, he's fine, akasema Matayo na Mboni akameketi. Mboni, nitachukua muda mfupi sana. Kubwa liloleta hapa kuzungumza na wewe ni kama nilivyokuwa nimekujulisha katika simu, ni kuhusiana na Timothy, akasema Matayo na sura ya Mboni ikabadilika. Usiogope Mboni, akasema Matayo. Mboni akafumbua mdomo wake kutamka kitu akashindwa. Kama nilivyokuwa nimejitambulisha kwamba naitwa Matayo Mulumbi katika idara ya ujasusi wa taifa, nimekuja hapa kuzungumza na wewe kuhusiana na swala la Timothy, akasema Matayo. Tuongee nini kuhusu Timothy? Idara ya ujasusi na mnahusiana nini na mtoto wangu? Akauliza Mboni. Tayari tunafahamu kwamba Timothy si mtoto wa mumeo Kamara ya Mike, bali ni mtoto wa rafiki yake mkubwa Roberto Chuma, akasema Matayo, na Mboni akawa amesimama akamtazama Matayo kwa hasira sana. Unafahamu unayeongea naye ni nani? Akauliza Mboni. Usiogope Mboni, nimekuja kuzungumza naye kirafiki tu, akasema Matayo, na Mboni akawa amechukua simu yake. Ninampigia kamanda wa polisi wa kanda maalum atume askari waje hapa haraka sana. Wahuni kama ninyi mnatafutwa sana na jeshi la polisi, akasema Mboni. Go ahead call him, lakini ujue kwamba utakapokuwa umempigia tu namba hiyo ya kamanda wa polisi kanda maalum, mumeo atafahamu kila kitu kuhusu swala hili, akasema Matayo. Akawa hana hata chembe ya wasiwasi. Oh my God, akasema Mboni akimtazama Matayo kama vile alikuwa anataka kumtafuna hivi. Mboni, sija hapa kwa shari, hebu naomba nielewe. Nataka unipe dakika chache tu sana unisikilize kile nitakachokuwa nataka kukuambia. What do you want? Money? Akamaanisha unataka nini, pesa? Akauliza na kufungua pochi yake akachomoa bunda la noti akampatia Matayo. Here, take all of the money. Akamaanisha kwamba haya, chukua hizi hapa pesa zote. Kama ukitaka nyingine kesho nitakuongezea. Go now, ondoka. Akasema Mboni. Matayo akazichukua zile fedha na kumwekea mezani. Mboni, sina haja ya fedha zako, akasema Matayo. Unataka nini sasa wewe bazazi? Kama ningelikuwa na bastola ningekuchapa risasi sasa hivi, akasema Mboni. Mboni, najua hii ni siri yako kubwa sana wewe na Roberto. Sitaki kabisa kuingilia masuala yenu. Ninapenda sana kukuhakikishia kwamba siri hii iko salama na hakuna mtu mwingine yeyote atakayeweza kujua kuhusu jambo hili. Kama tutanisikia ninachotaka kukuelekeza. Tafadhali usiseme kwamba nataka kutumia jambo hili ili kuweza kujipatia fedha. Nazo pesa za kutosha pengine kumzidi hata mumeo. Kaa chini tuongee tafadhali, akasema Matayo. Mboni akavuta pumzi ndefu akaketi. Mambo kama yanatokea sana, nawe sio wa kwanza, hivyo nakusihi sana usihofu. Nitaificha siri hii, lakini kuna kitu ambacho nakihitaji kutoka kwako, akasema Matayo. My body? Akauliza Mboni, nataka mwili wangu? Hapana Mboni, mimi nina mke na watoto wawili. Najiheshimu sana na kumheshimu mke wangu pia. Hivyo siwezi kufanya kitu kama hicho. Nashindwa kuelewa, unahitaji nini kutoka kwangu? Akauliza Mboni. Nahitaji kuipata simu ya mmeo, akasema Matayo, na Mboni akasimama. Are you crazy? Akauliza Mboni kwa ukali sana kwamba ni kichaa. Hicho pekee ndicho ambacho ninachokihitaji ili niweze kuizika hii siri na asifahamu mtu mwingine yote yule. Akweli ni maajabu ya Musa, akasema Mboni. Asio maajabu Mboni, nikifanya jambo hilo basi siri itazikwa milele na hautakuja kuniona tena, utaendelea maisha yako tu kwa amani. Lakini ndipo kama utakataa kulifanya hilo, basi nalolitaka siri hii itamfikia mume wako Kamara, akasema Matayo. Unaka nacho unachokisema? Akauliza Mboni. Na hakika 100% na niko tayari hata kugharamia fedha kwa ajili tu ya kupima vinasaba ili kuweza kumhakikishia Kamara kwamba mtoto si wake. Kwa nini tufike huko wakati ukweli unajulikana Mboni? Nisaidie tu niweze kuipata simu ya mmeo, alafu mimi na wewe tutakuwa tumeshamalizana. You will never see me again. Akimaanisha kwamba hutakuja kuniona kamwe, akasema Matayo. Mboni akatafakari kwa muda na kusema, Roberto, oh God. Yote haya yamesababishwa na Roberto, alisema Mboni kwa sauti ndogo akiwa amejishika kichwa. Mboni, muda unakwenda. Nataka kujua, je, uko tayari kufanya hicho nilichokuwa nimekwambia? Akauliza Matayo. Kwa nini unataka simu ya mume wangu? Just help me get that phone. Akamaanisha nisaidie tu kuipata hiyo simu, mengine hayakuhusu, akasema Matayo. Unataka kufanya nini? Akauliza Mboni. Mboni, are you going to do it or not? Akauliza Matayo, utafanya hivyo au hufanyi? Kama hutaki naondoka zangu, lakini kesho asubuhi magazeti yote ya udaku hapa nchini yatakuwa na habari hii hapa katika kurasa za mbele. Nchi nzima itajua. Hutakuwa ni mwisho wako. Sitaki nikufanyie ukatili kama huo Mboni. Just help me get your husband's phone. Akamwonyesha kwamba nisaidie nipate simu ya mume wako, akasema Matayo. Mboni akazama katika mawazo mazito sana na baada ya dakika mbili akasema, simu ya Kamara wewe inatumika karibu usiku mzima. Hupigiwa simu nyingi sana usiku, hivyo sio rahisi kuweza kuipata. You have to do something. Drug him. Mwekee dawa ya usingizi ili aweze kupitiwa na usingizi alale fofofo, halafu unipatie simu hiyo. Nahitaji kwa muda mfupi sana. Kisha utairudisha na hata gundua chochote kile, akasema Matayo. Hata kama nikifanya hivyo nitakupaje hiyo simu? Nyumbani kwetu kuna ulinzi mkali sana, akasema Mboni. Tutafanya hivi, nitaingia katika buti la gari yako na tutakwenda hadi nyumbani kwenu.
Mume akija utafanya kama nilivyokuwa nimekuelekeza, mwekee dawa ya usingizi katika kinywaji chake na kisha lala. Akishalala chukua simu yake niletee. Baada ya dakika chache tu utarejesha simu yake, alafu utawasha gari na kunitoa hapo ndani. Huo utakuwa ndo mwisho wetu. Hutaniona tena. Can you do that? Akimwisho unaweza kufanya hivyo? I don't know. Akajibu Mboni kwamba sielewi. You have to. Akasema Matayo kwamba nitakiwa kufanya hivyo. Mume wangu amefanya nini hadi uichunguze simu yake? Akauliza Mboni. Mboni, sihitaji maswali mengi. Uko tayari kufanya nilikuwa nimekuelekeza? Akauliza Matayo. Nitafanya kama unavyotaka, lakini ninaapa nikikuona tena umekuja kwangu I will kill you. Akasema Mboni kwamba nitakuua. Thank you so much. Akasema Matayo asante sana. Na kutoka kaenda kuzungumza na Paul. Matayo, hilo ni jambo la hatari sana nataka kulifanya. Una hakika na unachotaka kukifanya? Paul akaonyesha wasiwasi. Nafahamu ni hatari sana, lakini hakuna namna, lazima tufanye hivi. This is the only chance we can get Kamara, the untouchable. Yaani ndo njia pekee tunaweza kumpata Kamara asiyekamatika. Utalifuata gari la Mboni kwa nyuma na atakapokuwa ameingia kwake utaegesha mahali. Mimi nitakapomaliza zoezi hilo, Mboni atanitoa kisha nitakupigia simu. Akasema tena kumfuata Mboni mle ndani. Akamtaka waondoke. Mboni akafunga nyumba na kumfungulia Matayo buti la gari akawa ameingia akaondoka. Akiwa ndani ya buti ya gari, Matayo akamjulisha Ruby kila kilichokuwa kimetokea na alichokuwa anakwenda kukifanya, akamtaka awe tayari ili atakapokuwa ameipata simu ya Kamara aweze kuiwekea program itakayomuunganisha na mfumo wao na kuwawezesha kunasa mawasiliano yote ya Kamara. Umeona bana? Mambo yapo kama hivyo bana. Tony alirejea nyumbani kwa Matayo akaelekea moja kwa moja ofisini ambako alimkuta Ruby peke yake. Wengine wako wapi? Akauliza Tony. Ruby akamueleza kila kitu kilichotokea wakati alipokuwa ameondoka. Hayo yote ni maongezi ya Mungu. Alinipeleka hadi katika kisiwa cha Kareni nikafanikiwa kugundua mauaji yale ambayo yameanza kuonesha kwamba yana mahusiano na matukio yanayochunguza. Mwili wote umenisimuka kwa hiki ambacho nilichokisikia. Mwanga tayari umeshapatikana, lakini oh my god. Nataka kuweza kuhakikisha kwamba uchunguzi huu hauendelei na wala haufanikiwi. Hilo ni agizo ambalo nimepewa ili niweze kuwaokoa Nancy na Stella. Nisipotekeleza hilo nitawakosa. Yule mzee hakuonesha kutania. Alimaanisha alikuwa anakisema, nifanye nini sasa? Nifanye kama walivyokuwa wameelekeza au niwaeleze kina Matayo Mulumbi kuhusu jambo hili? Lakini ukieleza kina Matayo Mulumbi nitakuwa nimeshaharibu kila kitu, kwani wale jamaa wanaonekana nifuatilie kwa karibu sana na wanafahamu kila kinachoendelea. Nikiapuzia maagizo ya Nancy na Stella wanaweza kuuawa. Nimekuwa na Nancy kwa miaka zaidi ya miwili, ni mwanamke ambaye tulipendana sana. Stella naye ametokea kuingia moyoni mwangu ghafla sana baada ya Nancy kutoweka, na ndiye mwanamke ambaye ninaamini ananifaa sana katika maisha. Tony akatolewa mawazoni na sauti ya Ruby. Tony, you okay? Akauliza Ruby kama Tony yuko sawa. Baada ya kumuona Tony akiwa na mawazo mengi sana. Niko sawa Ruby, usihofu. Akwilina yuko wapi? Yuko chumba cha wageni pale anapumzika, akasema Ruby. Ruby, utanijulisha kila kinachoendelea, ngoja mimi niende chumbani nikapumzike kidogo wakati nikiwa nasubiri kina Matayo warejee, akasema Tony na kutoka. Inauma sana kuwasaliti wenzangu, lakini sina njia nyingine ya kuweza kuwaokoa Nancy na Stella. Ngoja tu nifanye kama walivyokuwa nataka nifanye. Oh. Akawaza na kuvuta pumzi ndefu akiwa amekaa kitandani. Dear Nathaniel, Moshi, Mesha Kijumbo na Matayo Mulumbi. Hawa wanatakiwa kuwa kabla ya saa 6 usiku kesho. Mwangu wa maneno alikuwa ameongea Pablo kapenya masikioni mwa Tony akashika kichwa. Dr. Nathan amekuwa ni kiongozi wangu na ndiye ambaye ameniwezesha mimi kufika hapa nilipofika. Niende mbali nitafuta mfadhili wa kuweza kunisomesha na kunifikisha hapa. Huyu namchukulia kama babangu. Mesha Kijumbo huyu ni mstaafu na amefanya mambo mengi sana kwa nchi. Matayo Mulumbi huyu ni shujaa kwa mambo mengi sana anayofanya. Hata sasa hivi akiwa hayupo katika idara ya ujasusi bado anaendelea kufanya kazi hizi kwa ajili ya nchi yake kila pale inapojitokeza. Watu hao wote wanatakiwa kuuawa, na endapo kama nikifanikisha hilo ina maana kwamba hakuna tena uchunguzi utakaoendelea. Sijawahi kupita katika wakati mgumu kama huu katika maisha yangu. Akawaza tena kuanza kuzunguka zunguka pale chumbani. Muda unakimbia na ninatakiwa kufanya maamuzi, aidha kuwapuuza wale jamaa na kuwakosa kina Nancy na Stella au kuendelea na uchunguzi wetu. Lakini nikiwapuuza wale jamaa wananifahamu kila ninachokuwa nakifanya, sitaweza kabisa na kuwa salama. Lazima wataendelea kuniandama na mwisho wataniua. Akaendelea kuumiza kichwa Tony. Baada ya kutafakari kwa dakika 10, hatimaye Tony akafanya maamuzi. I have to save Nancy and Stella. Akimaanisha lazima niwaokoe hawa Nancy na Stella. Ngoja nifanye kama alivyokuwa anataka wa jamaa. Jambo hili litanitesa kwa maisha yangu yote, lakini lazima tu niwaokoe Nancy na Stella.
Siwezi kubali Stella kaingia katika matatizo. Nikifanikisha wanavyokuwa nataka wa jamaa, nitalazimika kuondoka na kwenda kuishi mbali kabisa na sintarejea tena Tanzania, kwani nitakuwa ni msaliti mkubwa sana kwa taifa hili. Akawaza Tony na kuingia bafuni, akavua nguo, akajimwagia maji, alafu akajifunga taulo na kutoka mle chumbani mwake. Akatembea taratibu hadi katika chumba alimo Aquilina. Akakinyonga kitasa taratibu na kufungua mlango, akawasha taa na Aquilina akatupa shuka na kuinuka haraka sana kujiandaa kukabiliana na yule aliyekuwa ameingia mle ndani. Kimya kimya, don't worry, it's me, it is Tony. Akasema kwamba usiwaze, usiwaze mimi hapa. Tony, akasema Tony, don't you know how to knock? Akamuuliza kwamba hujui jinsi ya kugonga mlango. Siku nyingine unaweza ukauawa. Hebu kuwa makini sana. Akasema Aquilina. I'm sorry, akasema Tony. Unataka nini hadi ukaja kama mwizi huko ndani? Alafu mbona umekuja chumbani kwangu ikiwa umevaa hivyo, unataka kunibaka? Akauliza Aquilina. Nimekuja kimya kimya ili asisikie mtu yoyote kwa sababu kuna jambo la muhimu sana nataka tuzungumze mimi na wewe pekee. Akasema Tony. Jambo gani ambalo unataka kunielezea ambalo hutaki wenzako walifahamu? Akauliza Aquilina. Aquilina, naomba nisikilize kwa makini sana. Matali kweli kwamba kimsaidia kuweza kumpata Roberto kuna mambo atakusaidia na mojawapo ni kukusaidia kurejea nyumbani. Akasema Aquilina. Ndio, mimi na yeye tulikubaliana hivyo. Akasema Aquilina. Kuna jambo Matayo ambalo amelifanya ambalo halijanifurahisha hata kidogo. Matayo amefanya nini tena? Akauliza Aquilina. Matayo amefanya makubaliano na Roberto kwamba atamwachia huru endapo kama atamsaidia kuweza kumpata kamara ya Mike. Hapana, sio kweli. Matayo hawezi kufanya kitu kama hicho wakati tayari mimi na yeye tumeshakwisha kubaliana kwamba Roberto hataachiwa tena. Huu ni mwisho wake. Akasema Aquilina. Mambo hayajaenda hivyo. Amekiuka makubaliano yenu na amefanya makubaliano na Roberto kwamba atamwachia endapo kama atampatia taarifa zitakazomsaidia kumpata kamara ya Mike. Nadhani unafahamu kitakachotokea endapo kama Roberto akiachiwa huru. Ni wazi atajua kabisa kwamba ni wewe ndiye ambaye umemsaliti. Hautabaki salama. He will kill you. Akamaanisha kwamba atakuua. Akasema Tony. Aquilina akamtazama kwa hasira na kuuliza, kwa nini unanieleza yote Tony, wakati na wewe pia na Matayo Mulumbi mko kitu kimoja? Akauliza Aquilina. Asijafurahishwa na kile alichokifanya Matayo. Umetusaidia sana kuweza kumpata Roberto ambaye ametupa taarifa za kutusaidia, hivyo tulipaswa kuweza kuheshimu sana makubaliano tulikuwa tumefanya na yeye, lakini Matayo ameshindwa kuweza kuheshimu makubaliano na kuamua kufanya makubaliano na Roberto ili amwachie huru. Kuna mara amekwenda hivi sasa na atakaporejea anaweza kumwachia Roberto huru. Kitu cha kwanza kabisa atakachokitafuta mara tu atakapokuwa ameachwa huru ni watu waliokuwa wamemsaliti, na wewe ndiye mtu pekee ambaye uliyemsaliti. Na kuhakikishia kwamba lazima tu atakuua na Matayo Mulumbi hataweza kukusaidia tena. Akasema Tony. Tony, unanieleza yote, unataka nini? Akauliza Aquilina. Kuna jambo nataka ulifanye. Akasema Tony na kumtazama Aquilina kwa sekunde kadhaa, akasema, chukua hii bastola, ingia katika chumba alichomo Roberto muue. Tony? Akauliza Aquilina, akashtushwa sana na kile alichokuwa amekisikia kutoka kwa Tony. Usishangae Aquilina, nimekueleza haya kwa sababu nataka tu kukusaidia. Umetusaidia mno kupata taarifa muhimu sana za Roberto, ni jukumu letu kukusaidia pia kama tulivyokuwa tumekubaliana. Bila kufanya hivi ninavyokuwa nakuelekeza, lazima Roberto atakuua tu. Akasema Tony. Siamini kama Matayo anaweza akanifanyia kitu kama hicho. Tukubana vizuri kabisa, kwa nini akanigeuka? Akauliza Aquilina. Matayo ninamfahamu vizuri sana, ndio maana ninataka tu kukusaidia Aquilina. Kama uko tayari kufanya ninavyokuwa nakuelekeza, tusipoteze muda. Nenda katika chumba kile alimo Roberto, mpige risasi kabla Matayo hajarejea. Na hapo ndipo utakapokuwa umejiridhisha kwamba uko salama. Lakini bila kufanya hivyo kamwe hautakuwa salama. Chaguo ni lako. Akasema Tony na kumtazama Aquilina ambaye alizama katika mawazo. Ni vipi kama Matayo Mulumbi akirudi na kukuta nimemuua Roberto? Unadhani kwamba atakuwa tayari kunisaidia tena? Akauliza Aquilina. Utamueleza kwamba umemuua Roberto kwa sababu unaweka kabisa kwamba hata kama akipelekwa wapi atatoka na atakuwinda. Mimi pia nitakuwepo na nitazungumza tunaye kumueleweka, kumweka sawa. Aquilina, you can do this. Akimaanisha unaweza kufanya hivi. Umefanya mambo mengi sana kwa ajili ya nchi yako na ndio maana nataka kukusaidia ili isitokee ukauawa. Akasema Tony. Aquilina akafikiria tena kidogo alafu akasema, nipeleke mahali kwa Roberto. Akasema Aquilina. Tony akamuongoza hadi katika chumba alimofungwa Roberto, akamfungulia mlango na kumpa bastola iliyofunga kamba cha kuzuia sauti. Fanya haraka, Matayo yuko njiani sasa hivi anarejea. Akasema Tony. Aquilina kama amevuta pumzi ndefu na kuingia mle ndani. Roberto aliyekuwa bado amefungwa pingu na za miguuni na mikononi akashtuka mno alipomuona mtu aliyekuwa ameingia mle ndani. Mdomo wake ulibaki wazi, akashindwa kuamini kama alichokuwa anakiona ni kitu cha kweli ama ni ndoto. Ulimi ukashindwa kabisa kutamka. Hello Roberto, akasema Aquilina. Akili Roberto ikawa inaendelea kumtazama asiamini kile alichokuwa anakiona mbele yake. Pole sana Roberto, akasema Aquilina.
Roberto akataka kutamka lakini akawa ameshindwa. It's okay Roberto, ni mimi Akwilina mpenzi wako. Oh God. Umejuaje kwamba niko hapa? Akauliza Roberto. Usijali Roberto, nimejuaje kwamba uko hapa? Nimekuja hapa kukuondoa katika mateso haya makali ulionayo hivi sasa. Akasema Akwilina, Akwilina, tafadhali tafadhali hebu nitoe humu ndani haraka sana. Hawa jamaa wataniua. Akasema Roberto kwa sauti ndogo. Kwa nini wamekutesa namna hii? Akauliza Akwilina. Wameniuliza mambo mengi sana. Hawa ni watu wabaya mno. Umewezaje kuingia humu ndani? Hawa jamaa hawajakuona? Akauliza Roberto. Nitakueleza kila kitu baadaye, akasema Akwilina. Una funguo za kufungulia hizi pingu? Akauliza Roberto. Hapana, sina funguo. Find something, please get me out of here. Akasema Roberto kwamba nitafuta kitu nitoe hapa. Usiogope Roberto, nitakutoa humu ndani, lakini kabla ya kufanya hivyo kuna jambo ambalo nataka nikueleze. Akasema Akwilina na kumtazama Roberto. Roberto, nimekuwa mpenzi wako na umeonyesha mapenzi makubwa sana kwangu. Umehakikisha kwamba ninapata kila ninachokitaka. Pamoja na nilikuwa nimefanyia, lakini upendo wako haukuwa wa kweli. Ulikuwa na ajenda yako ya siri. You used me. Akamaanisha kwamba ulinitumia. Ulinitumia katika kufanikisha mambo yako bila hata kujali kwamba unaniingiza katika hatari kubwa sana. Akasema Akwilina. Hapana Akwilina, sio hivyo. Nakupenda sana kutoka moyoni. Tafadhali usiwe na mawazo kama hayo kwamba eti nimekuwa nikikutumia. Ninakupenda Akwilina, nakupenda sana, akasema Roberto. Huwezi kunidanganya Roberto. Nilifanya jambo hili kwa muda mrefu sana na nimekuvumilia na sasa nimefika mwisho. Siwezi kuendelea kuishi katika uongo huu hapa mkubwa. Umenitumia vya kutosha. Yale yote ambayo ulikuwa umeyachuma kupitia mgongo wangu yamefika mwisho. Not anymore. Akasema Akwilina kwamba hakuna zaidi. Akwilina, kwa nini unasema hivyo? Mimi sijawahi kabisa kudanganya. Kila nilichokuwa nakifanya ni kwa ajili yetu sote na wote tumefaidika. Kila nilichokuwa nacho ni chako na hata siku moja sijawahi kabisa kukutumia kwa faida yangu, akasema Roberto. Roberto, sitaki maneno mengi wakati wewe ukweli unaujua. Nimekuja hapa kufanya hitimisho lako, lakini kabla ya kufanya hitimisho kuna jambo ambalo nataka ulifahamu. Akasema Akwilina na kumtazama Roberto kwa muda kisha akasema, mimi jina langu si Akwilina kama unavyokuwa unanifahamu. Naitwa Roro Dlamini. Mimi natokea Afrika Kusini, ni mpelelezi na raia wa Afrika Kusini na nimekuja hapa Tanzania kwa shughuli maalum ya kuchunguza mtandao wa madawa kulevya na kumtafuta Kumaro. Na sasa baada ya kumpata kazi yangu imekwisha. Pamoja na kunitumia kwa manufaa yako, lakini pia nimekutumia kumpata Kumaro. Baada ya kukamilisha kazi yangu sina haja na wewe tena. Nimekuja hapa kukuondolea mateso ulionayo. Akasema Akwilina na kuchoma bastola iliyofungwa kikombe cha sauti. Roberto akapigwa na buto. Akwilina. Roberto alitaka kusema kitu lakini tayari Akwilina alikuwa amekwisha izinga bastola na kuachia risasi tatu kichwani mwa Roberto na ubongo ukasambaa sakafuni. Akamtazama Roberto kwa muda, machozi yakamtoka. I'm so sorry Roberto, akasema Akwilina, na mara mlango ukafunguliwa. Akaingia Tony akiwa na bastola, na kabla Akwilina hajasema chochote kile, Tony akamvurumishia risasi mfululizo Akwilina, akaanguka chini na kufariki pale pale. Baada ya kumua Akwilina, Tony akawa ameenda moja kwa moja hadi ofisini alikokuwa Ruby. Tony, Ruby akashangaa kwa namna jinsi Tony alivyokuwa amevaa. Alikuwa amejifunga taulo pekee. Kuna nini? Akauliza Ruby. Akwilina, akasema Tony kwa akiwa na hema. Akwilina amefanya nini? Tafadhali Tony, tulia, tulia nielekeze, akasema Ruby. Akwilina amemua Robert. How? Ruby akajikuta kiacha kila alichokuwa nakifanya na kusimama. Nilikuwa niko chumbani nikioga, nikawa nimeweka bastola zangu mezani, nikasikia mlango ukiwa umefunguliwa kama ameingia mtu. Nikachungulia na kumuona Akwilina kama amechukua bastola moja alafu akametoka. Nilitoka haraka haraka bafuni nikawa nimemfuata taratibu, akaingia chumchu. Akaingia katika chumba cha mahojiano alimo Roberto na kumpiga risasi, ndipo nikajitokeza na kuamua kumpiga risasi. Hatukutakiwa kabisa kumwamini yule mwanamke. Yaani anaonekanika kwamba alikuwa na jambo la siri hadi akaamua kumuua Roberto. Tunatakiwa kuweza kumchunguza tena huyu Akwilina ni nani, na imani kwamba kuna mambo zaidi ambayo tutayafahamu anayoyaficha, akasema Tony, kisha kama amemchukua Ruby hadi katika chumba cha mahojiano. Mahojiano yalikuwa yamefanyika. Oh Mungu wangu, akasema Ruby na kuweka mikono kichwani. Watu hao wana siri kubwa sana. Kuna lazima kuweza kumwonya Matayo huko aliko awe makini sana. Watu hao sio watu wa kuamini hata kidogo. Kuna jambo mwanamke analificha, akasema Tony na kumshika mkono Ruby akamtoa mle chumbani. Ruby, nenda kaanze kupekua mizigo yote ya Akwilina, mimi ninakwenda kumtaarifu Matayo kilichotokea huko. Ikiwezekana aachane na hicho anachokifanya sasa, kwani yawezekana akawa yupo katika hatari kubwa sana, akasema Tony na kuchukua simu ambayo walikuwa wameweka kama simu ya ofisi akampigia Matayo. Hello Ruby, akasema Matayo baada ya kupokea ile simu. Matayo, Tony hapa ninaongea. Mbona unazungumza kama vile uko shimoni? Uko wapi hivi sasa? Akauliza Tony. Good to hear from you Tony, Akamwambia kwamba nafurahi kusikia kutoka kwako. Niko ndani ya buti hapa ya gari hapa nyumbani kwa Kamara ya Mike. Nadhani Ruby amekwisha kujulisha kila kitu kinachoendelea. Ndio, amenieleza kila kitu. Good. Hivi sasa nasubiri kuipata simu ya Kamara. Nataka kuiunganisha ili tuweze kumfuatilia kwa urahisi. Nitakuja kuzungumza nawe zaidi nitakaporejea, kwani hapa siwezi kuzungumza sana. Niko sehemu ya hatari, kuna walinzi kila kona, akasema Matayo. Matayo, kuna jambo limetokea hapa muda sio mrefu. Nimeona ni bora kabisa nikujulisha mapema. Arubato ameuawa. Akasema Tony, na ukimya wa sekunde kadhaa ukapita, alafu Matayo akasema ameuawa. Matayo akashangaa sana. Ndio, akauliwa na Akulina. Akulina amewezaje kumuua Roberto? Ametumia bastola yangu. Aliingia chumbani kwangu wakati nikiwa naoga, akachukua bastola. Kwa bahati nzuri nikawa nimemsikia wakati akiwa anaingia. Nikachungulia na kumuona Akulina akiwa nikamfuata akaingia katika chumba cha mahojiano akamuua Roberto. Come on Tony, kwa nini sasa kumzuia mapema asiweze kuingia katika chumba cha alimuua Roberto? What is she now? Akauliza Mateo kwamba yuko wapi sasa hivi. She's dead. Dead? Mateo akashtuka sana. I killed her. Akamwambia kwamba nimemuua. Kwa nini ukamuua? Akulina hakuwa na hatari yoyote ile, kwani ametusaidia tukaweza kumpata Roberto, na kwa sababu yake tumeanza kuona mwanga na niko hapa ndani ya nyumba, ndani kwa Kamara ili ni kwa sababu yake. Akasema Matayo, tulifanya makosa na kumwamini yule mwanamke. Hatukupaswa kabisa kufanya vile. Huyu alikuwa na ajenda ya siri na imejificha, na ndio maana akamuua Roberto akiogopa kwamba anaweza kugundulika. Akasema Tony, hata kama angelikuwa na ajenda ya siri usingemuua. Tungemchunguza na kujua hiyo ajenda yake ni nini. Kwa sasa umemuua, hatutaweza kabisa kufahamu chochote kile, hata kama kuna jambo ambalo alikuwa analificha. Akasema Matayo, huyu mwanamke alikuwa na silaha na angeweza kabisa kufanya chochote kile kama tusingemuwahi. Akasema Tony, tutaliongea hilo baadaye nitakapokurejea. Kwa sasa hivi niko sehemu ya hatari sana, siwezi kuzungumza zaidi. Akasema Matayo na kukata simu. Mambo yanakwenda vyema. Nitafanya kila ninachotakiwa kukifanya ili kumpata Nancy na kumlinda Stella dhidi ya hatari zote zile. Nafanya usaliti mkubwa sana kwa wenzangu na kwa taifa, lakini si kwa kupenda, bali kuwaokoa Stella na Nancy wasiuawe. Kama ni mtambo wa umeme uliolipuka utajengwa mwingine, lakini Stella akiuawa siwezi kabisa kumpata Stella mwingine. Baada ya hatua hizi za awali za kuvuruga uchunguzi huu kwenda vizuri, sasa linalofuata ni jambo moja tu kubwa, nalo ni kuwaua Matayo Murumbi, Dr. Nathan na Mesha Kijumbo. Akawaza Tony na kuhisi kijasho alikuwa anamtoka. Akaenda chumbani kwake akavaa, halafu akaenda katika chumba cha kulima alimokuwa Ruby akifanya upekuzi katika masanduku ya Akulina. Ana mpango gani kuingia katika chumba hicho alikopatikana Ruby? Asije kamwona Ruby wetu eti. Mpaka hapo msikilizaji, naweka nukta katika sehemu ya 8. Mpango wa Tony uko hivyo, ni kumwangamiza Matayo Murumbi, Dr. Nathan pamoja na mtaalamu mzee Mesha Kijumbo, na kuhakikisha kwamba uchunguzi hauendelei. Na hiyo ni tiketi pekee ya kuweza kuwaokoa bibi wa kuitwa Nancy pamoja na bibi wa kuitwa Stella wasiweze kuangamizwa na kile kikundi upande wa pili. Je, atafanikiwa katika mpango huo? Asilijua kama Matayo Murumbi ni kisiki kisichopandika hata siku moja. Ndio Sterling katika sinema yetu na hawezi kuuawa, tunaweka na jambo hilo. Kama Matayo Murumbi hatauawa, ni kitakachomkuta Tony katika harakati zake za kuweza kuwaokoa wanawake wawili? Bana. Kile kitu katikati ya mapaja kina hatari kubwa nyewe wasikilizaji. Yaani ukicheki mambo aliyofanya Matayo Murumbi kwa taifa kwa ujumla na mambo aliyofanya Dr. Nathan pamoja na Mesha Kijumbo. Acha Dr. Nathan kumchukua toka akiwa si kitu mpaka kumpeleka kuwa mtu wa usalama wa taifa na kumwamini kwa kila kitu. Lakini tukio alichokitoa Stella kule siku kule kwenye honeymoon kule kwenye ile fungate kule katika kisiwa cha nini cha Karen. Alitoa mara mbili mara tatu si mara ngapi. Kashamchanganya jamaa, yuko tayari kuua kila mtu katika hii nchi mradi tu kwamba Stella baki kwa mzima. Kile kitu katika mapaja ni hatari sana. Hatari mno. Mimi director kutoka Simulizi Mix, na la ziada msikilizaji, nikutana nayo katika comment hapo chini katika YouTube channel Simulizi Mix. Lakini pia sehemu ya 9 inapatikana sasa hivi ndani ya SMix App na WhatsApp 0677062012. Tupo pamoja katika sehemu ya 9 kujua nani anaibuka mshindi kati ya Team Tony na Team Matayo Murumbi. Sawa Tutajua katika sehemu inayofuata. Unaambiwa bora adui anayetokea nje kuliko anayetokea ndani. Ni hatari sana anayetokea ndani. Huyu Tony anatokea ndani ya kikosi cha siri kuangamiza kiongozi wa kikosi cha siri. Tukutane katika sehemu ya 9 kujua nini kilitokea. Bye bye.